Mtafuteni Bwana
Na nguvu zake
na nguvu zake. Si Bwana peke yake. Mtafuteni Mungu na nini? Na nguvu zake, na mtafute uso wake siku zote.
na nguvu zake zote.
Hebu kuja kijana. Kuja. Nataka uniambie tumesema nini. Hebu apewe mic. Sometimes ni vizuri kutest kama si ulete mic. Na nitaita mwingine. Nitaita watano leo.
Mtafuteni Bwana siku zote.
Mafika mwisho. Good, kaa hapa mbele. Kuja Baraka. Hapo mbele, yes. Kuja. Alafu kijana wa drum set kuja. Acha nitafute majenzi maana hata wewe kuja. And one lady. The youngest lady here is who? Sema.
Mtafuteni Bwana na nguvu zake, mtafuteni Bwana kila siku zote.
Unapewa marks na hawa. Aha.
Mtafuteni Bwana na nguvu zake, mtafuteni Bwana na siku zote.
Aha. Aha. Huyo a lady. Mtafuteni Bwana na nguvu zake, mtafuteni
Tafuteni uso, utafuteni uso wake
wake. Mtafuteni Bwana na nguvu zake.
na nguvu zake. Utafuteni uso wake siku zote.
Yes, na mutafute uso wake siku zote.
Zote.
Unajua, kaa chini. Hii maneno ni rahisi kuyasikia, lakini na uzito mwingi sana. Na kupractice ama kuishi ni changamoto. Because huu mstari huwa unaongea juu ya uishi kwa uwepo wake. Naweza fananisha mstari huu wa First Chronicles 16:11 na vile tunaishi. Do you know we breathe in and breathe out all the days of our lives? Wasomi semeni amen. Every minute, every second, oxygen is a requirement, is a must. Unapumua nje na ndani throughout. Oxygen ndani, carbon monoxide out. Na siku zile mapua yako ama lungs zako zitakataa kuvuta oxygen, unawekwa kwa mashine inaitwa ya oxygen. Na hiyo ikikulemea unaenda ukiendaga. Hii mstari na ufananisha na maisha ya samaki. Samaki lazima aishi kwa maji tangu azaliwe mpaka mwisho wake. Na akitolewa kwa maji awekwe pale barabara aanze kuota jua ili asipate magonjwa ya baridi, anakufa. Halo? Hivyo ndivyo Mkristo anaishi chini ya dunia hii ambayo iko chini ya utawala wa mwovu shetani. He is called the God of this world. In simple terms, na mnisikize vizuri, we cannot survive without God's power, without his presence. Sema amen. Na ndiposa huu mstari unasema mtafuteni Bwana siku zote, na nguvu zake siku zote, na pia uso wake.
Na kuna mwimbaji alisema bila uwepo wa Mungu hatuwezi kaa hata kasaa kamoja. Even 1 second we can't survive in this world because devils are there. And of course, you know the works and the mission of the devil is to steal and kill and destroy our lives and our destinies. Na Biblia inasema, ukisoma katika 1 Peter 5:8 inasema analandalanda. In fact inasema hebu sikia hii, utasoma pastor. Na usikize vizuri because naomba sana kama ingewezekana tuwe na dakika kadhaa tuombe dakika kadhaa kama itawezekana. Na kutafuta Bwana ni vizuri mjue, si kuomba tu. Ni kuomba, kuja kwa ushirika huu, umekuja kutafuta Mungu, kusoma Biblia, kuwaza Mungu, mawazo yako inajaa Mungu. You meditate God day and night. Unatenda uungu, hiyo ndio kutafuta Mungu. Aha, inasema nini?
Muwe na kiasi na kukesha,
Be aha.
maana adui yenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ili apate kummeza.
Yes, ili apate kumeza. Na inaanza kusema nini? Be vigilant. Be alert in the spirit. Be vigilant. Muwe nini? Chonjo. Muwe macho. Kwa sababu gani? Maana adui wenu, my Jesus. Of course, hata nyinyi mnajua adui wako akipata nafasi. By the way, uko hai maana hajapata nafasi. Amechanganyikiwa. Hata wanasiasa wana maadui. Wanashindwa kuua kwa sababu ni itakuwa obvious ni wao. Otherwise wangeuana. Lakini wakiimagine nitaua, niwe suspect, ilete madhara zaidi, wanachanganyikiwa. Lakini adui angetamani sana either akuue ama ukufe. Anza kusema thank you Jesus. Ui, ui. Hivyo ndivyo adui wetu mkubwa Shetani anafanya nini? Analandalanda, my Jesus. Anazunguka zunguka, hatulii, hachoki, halali, hakufi moyo, lakini anazunguka zunguka akitafuta nini? Mtu ama Mkristo afanye nini? Amumeze ama amwangamize. So unaweza kuwa hai kimwili lakini rohoni umemezwa. Kuna watu wako hai kimwili lakini rohoni walimezwa na shetani. Hata hawajulikani, walimezwa, hawako, nyota yao haiko hai, walimezwa. Na ndiposa kuishi miaka mingi si kumaanisha uko hai, na kukufa haimaanishi kimwili, haimaanishi kiroho umekufa. Kuna watu walikufa kimwili lakini rohoni bado wako, na ni bado wako tisho kwa shetani. Na ndiposa huwa anasema Elisha alipouliwa na ugonjwa lakini rohoni hakufa. Na ndiposa maiti iliporushwa kwa mifupa yake, mifupa imekuliwa mpaka na mchwa, ikabaki skeleton, ilifufua. Because kimwili ama mwili umekufa na akaoza na akakuliwa na mchwa, lakini rohoni angali anaishi. That is why Paulo mpaka wa leo anahubiri. Siwezi maliza bila kutaja Paul. Sema amen. Yesu mpaka wa leo ako hai. Siwezi mhubiri bila kutaja Yesu. Musa wa leo ako hai kiroho, na ndiposa huwezi puuza kile aliandika. It was inspired. So unaweza ishi rohoni na unaweza kuwa hauko rohoni, umezwe. Na kazi kubwa ya shetani, nisikize, hata si kutafuta mwili wako, afya yako ya kimwili, pesa yako, sana sana shetani. Na si sana sana, hii ndiyo kazi yake. Anazunguka zunguka Akitafuta mtu ameze, because ukikosa kuishi rohoni, you are done. You are done. Lakini ungali unaishi rohoni, as long you are alive and active in the spirit, no, it matters little outside. Ndiposa lazima tutafute Mungu siku zote, masaa yote, dakika zote. Tuwe tumeamuka kimwili ama tumelala kimwili. Na ndiposa ukichunguza vizuri sana, watu wakilala kimwili ndio hutumiwa sana na shetani ama Mungu. Mungu hunena sana wakati tumelala kimwili. Hapo ndio anakufunulia mapenzi yake kupitia ndoto, ama anakufichulia mpango wa shetani kuhusu maisha yako kupitia ndoto na maono. The same case, wale ambao wanafanyishwa vituko ama wanatumiwa sana na shetani, wanatumiwa akiwa mwili ukiwa umelala, na wanafanyishwa kazi. Unaona mwili hapa, lakini roho iko Mombasa, roho yake iko pahali pengine ikifanya kazi. Na siku hizi watu wanatumiwa vibaya na shetani. Unaona mtoto wa miaka 15 hivi 10, 20 ameingia kwa mikataba na mashetani. So mwili uko hapa umezirai, umefaint, lakini roho yake inaangusha magari, inaachilia magonjwa kwa boma fulani, kwa watu fulani, inaachilia usherati kwa area fulani, inaachilia vituko kwa ushirika wa kanisa fulani. Why? Because mwili ukiona umelala, lakini roho yake ambayo imekuwa mtumishi wa shetani iko kazini. That is why we have to seek God always. We have to be spiritual always. We must be alert always. Why? Because our enemy, the devil, kama simba anayezunguka zunguka akitafuta mtu amelegea kiroho ameze the real him or her. Because the real you is your spiritual being. Makofi kwa Yesu. Nasema makofi kwa Yesu. Na the real you akiwa amelala, akiwa hako hai kiroho, akiwa hako chonjo kiroho, anaweza shambulika na wachawi, anaweza shambulika na nguvu za giza, anaweza endeshwa kama lori na dereva anaitwa shetani. Kufa kiroho ni kuachia shetani aendeshe destiny yako. Some of us were very great in the spirit, but the devil stole the real us. The real us. Na ndiposa huu mstari unaonya sisi ambao tumeokoka. Unasema na muwe chonjo always kiroho. Kiroho. Always. Why? Because kazi kubwa ya mwovu shetani si kusumbua na kutafuta wale ambao hawajaokoka. Hao tayari wako kampu yake. Anatafuta wale wamemtoroka, wanajaribu kuishi kwa Yesu. And these things are real. Wacha nimwambie, we don't preach a lot about altars because inawekanga watu sana uoga na kuchanganya watu zaidi. Mimi naoneleanga heri tuhubiri Yesu, Yesu atusaidie. Lakini ukweli wa mambo, madhabahu ni real. They are real. They are real. Family altars are real. Even names altars are real. Ya kukuhangaisha tu kuishi mtumwa. Na shetani anaogopa sana uponyoke, kwa sababu ukiponyoka unamgeuka, unaanza kumharibu, unaanza kuharibu kazi yake na kuangamiza ufalme wake. So seek, tafuteni Mungu na nguvu zake siku zote, na mtafute uso wake. Na nimesema juzi, na hii kitu inanisumbua, nikasema hakuna kitu mbaya kama uwe na Yesu lakini ungali unaendeshwa na dereva anaitwa shetani. Akisema destiny yako inapiga kona, unapiga kona. Akisema destiny yako sasa inarudi nyuma, inarudi nyuma.
Akisema sasa inapiga roundabout, ukae hapo kama Waisraeli 40 years, husongi, huendi na hujielewi. Najua Waisraeli walikuwa funny. Ile mawe walizunguka first year bado ndio hiyo, lakini wamepumbazwa, wamerogwa, wako tu hapo. Na wacha, let me tell you, sometimes ask God as you pray to reveal who you are, who are you. Wewe ni nani? Maana kuna level hata mimi siwezi kukuambia wewe ni nani. Bwana asifiwe sana. Hata Samuel hakujua Daudi ni nani mpaka Mungu alipomwambia seek the Lord. Na ukisoma katika Ephesians chapter 6 verse 10, very famous, inasema be strong in the Lord and in his mighty power. Nimesema nini Virginia? Virginia Ethan, nimesema nini? Be strong in the Lord and in his mighty power. Uwe na nguvu ndani ya Kristo. Uwe hodari ndani ya Mungu. I will tell you why we must be strong in the Lord and his mighty power. But then kuna mambo mengine tukijua hatutakubali. Na ndiposa Musa ilifika mahali akaambia Mungu, nihakikishie ya kwamba uwepo wako hautaniondoka. Nihakikishie ya kwamba unatembea nami, unatembea nasi. Assure me that you are walking with us, that your presence is walking with us. Na kwanza akagoma. Aligoma akasema siondoki, sichukui hatua nyingine mpaka unihakikishia kwamba uwepo wako unatembea nasi. Alafu akaongeza akasema, nini nyingine italeta tofauti kati yetu na watu wa mataifa isipokuwa uwepo wako? It is only the God's presence in our lives that makes us alive and live according to his own plans. Hakuna kitu kingine. Inasema nini? Be strong in the Lord and his mighty power.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Yes. Muzidi kuwa nini? Muzidi. You know, this word is, sijui kama ushaifikiria mambo ya hili jina ama neno muzidi. Because mara nyingi tunaanza vizuri. Tunaanza vizuri kutafuta uwepo wa Bwana, kuishi kwa uwepo wa Bwana, kutopuuza uwepo wake na nguvu zake. Lakini nafika mahali tuna pause, tunaanza kuenjoy, tunaingia kwa comfort zone. Lakini Biblia inasema tuzidi. Tufanya nini? Tuzidi. Tufanya nini? Tuzidi tu kuwa hodari
Kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
katika Bwana. Yes, na katika uweza wa nguvu zake. Na anaelezea sababu. Ukisoma verse 11 anaelezea sababu. Anaelezea, anasema sababu ni nini?
Vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba mweze kuzipinga ila za Shetani.
Ili hii uwepo, sikiza vizuri. Hii uwepo ama silaha za Mungu ni za kutuwezesha kufanya nini? Kupingana, kupigana na hila za shetani ama mipango ya shetani. Mipango ya shetani nini? Kutuangamiza. Tuishi tu maisha ya kawaida, watu wa kawaida. Wamalize maisha haya kama watu wa kawaida. Waishi tu, bora waishi. Si tisho kwa shetani, si hawako hai rohoni, hawajulikani rohoni, hawezi haribu kazi ya shetani yoyote. Wanaishi tu, wanaishi tu. Na mimi nasema hasara si kufa na miaka michache vile watu wanaita. Hasara ni kutoishi rohoni ukiwa ulimwenguni huu, ya kwamba mashetani hawakutambui. Kumbuka mashetani iliambia wale wana saba wa Kefa ya kwamba Paul tunamjua na Yesu tunamjua, lakini nyinyi ni akina nani? Who are you? Mimi nimeona watu wakikemea shetani Na ni vizuri turudie kukemea mashetani, si mbaya. Ni kitu tunapuuza siku hizi kwa sababu imeingiliwa na wakora sana, lakini turudie. Unaona mtu anakemea shetani anachekelewa. Unajua, hii tumeona. Nani ashaiona mtu anachekelewa akikemea shetani? Kama umewahi ona, inua mkono juu. Nimeona. Kama ushaiona inua mkono juu. At least Kitema ameona, Irene ameona. Hebu inua. Mko wengi. Mtu anachekelewa. Anauliza hata wewe. Hata wewe unanikemea. Aki hii kitu nimeona. Kwanza Tanzania. Tanzania tumekemea mapepo ile tunatoa mpaka shati sababu ya joto. Dar es Salaam na kwingineko. So wengine wanauliza, ai, hata wewe. Kwanza mmoja aliuliza, hata wewe msharati unanikemea? Ai, hata wewe. Haya, alafu kwingine unasikia zinasema zikikemewa na mtu ana Mungu anasema nitatoka lakini nitaingia mmoja hapa tu. Hii game pasa Ayush Kuria hata hili mnakumbuka hiyo. Nitaingia mmoja hapa hapa tu. Unaona watu wanatoroka. Okay, wakiimagine hizo mapepo itawaingia, unaona sasa wameanza kutoroka. Wanatoroka kwa ibada. Kwa sababu gani? Hawajiamini. Nao mapepo inaona hawa hawana kitu. They are empty debts. They don't have God's presence or God's glory in them. Na hakuna kitu ya aibu kama hiyo. Una Yesu lakini ndani hauna uwepo. Mashetani na kuangalia hivi nauliza, na huyu sasa ni nani? Okay, huyu tunamtambua ni tisho, hata huyu lakini ai, hata wewe sasa ni nani? Wewe sasa ni nani? Na ndiposa hii theme ni muhimu sana. Righteousness and holiness. Wewe sasa ni nani? Sasa verse 13 ndio hatusomangi sana. Inasema nini? Verse 13. 13. Hiyo hatusomangi sana.
Kwa hivyo vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku za uovu itakapokuja, nanyi mkiisha kufanya yote, simameni imara.
Kwa hivyo Kuna siku ya uovu. Kuna siku yenyewe shetani huwa ameachiliwa na amekuja na jeshi lake, na hapo ndio unahitaji nguvu za Mungu sana, zile umeweka ume preserve, ama unahitaji uwepo wa Mungu sana. There is always an evil day for everyone. Na hata kama haijafika, na sikuombei ifike, lakini kile najua itafika tu. Na wengine inafika hata mara 4, hata mara 5, na wengine haijafika. Siku ya uovu, siku ambayo hata huwezi sema Jesus, unategemea nguvu za Mungu. Hiyo ndiyo mstari wa 13 inasema. Yaani uwe umejihami, kwa sababu ikifika hautasema, hutaweza kuuliza panga iko wapi? Silaha iko wapi? Kumefikwa. Sasa unategemea ile silaha umevaa, si ile utatafuta. Najua we are very good in seeking God when it is kumefikwa. I always call it we become defensive rather than being offensive. Tunakuwa sasa defenders. Na hiyo inakuanga na tension mbaya. Wale wana watch football mnaielewa. Wakati sasa opponents wamevamia goal yenu pale pale pambaya. Sasa wote mmerudi defensive. Hakuna striker, kila mtu sasa anarusha, yani munalinda goal. In the last minute. Ndivyo ndivyo Wakristo wengi wako. We are very defensive. We are very reactive. Tuna react kiumana. Ni kama saa hii na siombi kuwe kubaya. Kiumane Kenya. Kuwe na mgogoro Kenya. Utaona vile Wakristo watarudi kwa maombi. Mungu tusaidie. Tusaidie. Ni kama mwizi wavamie usiku. Hata kama muongeleshana na mume wako. Mama analala kwa watoto na wewe unalala kwa kitanda, aki mtaongea. Tuseme hata mzee ataanza kuuliza mama, na hiyo panga uliweka wapi? Hey, hata mama sasa atakuja kushikilia mzee. Na wajaonana 2 months. Kikiumana we become very reactive. Very defensive.
And that is how the devil overcomes us wakati wa siku ya uovu. Siku ya uovu hautegemei silaha ziko mbali. Hautegemei pasta wako labda amezima simu ama ako safarini, haleluya, ama hako kwa moods. Unategemea sasa wewe na Mungu wako hapo hapo. Sema amen. Na ndiposa tunafunza watu kutafuta Mungu. Awe Mungu wako, asiwe Mungu wa pasta wako. Maana Mungu wa pasta wako ni muhimu, lakini kuna wakati atakuwa mbali na wewe. Sema amen. Ujifunze kuwa na Mungu karibu ndani yako, kwa sababu siku hii ya uovu hautegemei silaha ambayo umeweka pembeni, hautegemei silaha ya Mkristo mwenzako, hautegemei kusema Yesu anayehubiriwa na Paul. Unajua walicharaza wakisema hivyo, na kukemea kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paul. Na kwa siku mingi Biblia inasema, nafikiri mapepo ilikuwa inapima kama wako wana kitu. Siku moja wakasema na hii hawa watu anakuanga tu na maneno tu. So wakasema nini? Paul tunamjua, Yesu tunamjua, nyinyi ni akina nani? Walicharazwa na wakatolewa nguo. Hiyo ndiyo kazi ya shetani. Ukitegemea sana Mungu wa fulani, kuna siku itakataa. Tafuta Mungu wako. Sema amen. Mungu asiwe godfather. Mungu asiwe grandfather. Awe Mungu wako. Na wale wamezoea kutegemea anointing oil kikiumana, kuna wakati mtoto atatoroka na hiyo anointing oil atupe choo na usijue. Sasa kikiumana, wewe unazoea kukemea pepo na anointing oil, uitafute mpaka na torch ya simu ikose, utapiga nduru. Halo. Lakini wale ambao wako chonjo na wako hai always, they don't care. Shetani akuje na njia moja, nguvu za Mungu ndani yao zinawatomtorosha kwa njia saba. Piga Yesu makofi. Na huyo ndiye Mungu nataka awe kwa maisha yako. Let God be your God. You need his presence in the day of evil. Say hallelujah. Why? Because, hebu soma Psalm 73 na utaharakisha we pastor. Verse 26, ni mstari nimesoma sana. Inasemanga, moyo wangu na mwili wangu unaweza choka. Psalm 73 verse 26. Sometimes we can fail our flesh, our humanity. Oh, umefika? Mwili na moyo wangu waweza kushindwa. Kuna wakati mwili wako, mwili wangu, moyo wako, moyo wangu, ubinadamu wako, ubinadamu wangu unaweza shindwa, unaweza lemewa. Hapo ndio ule mstari tulianza nao make sense. Seek the Lord and his strength always. Seek his face always. Kwa sababu kuna siku you need this power. When your flesh and your heart fails. Unajua, mimi siwezi sema sijapatana na mimi nimeona Mungu kwa maisha yangu wapendwa. Kuona Mungu nimeona. Nimeona Mungu akifanya mambo ambayo siyo ya kawaida. Kuna wakati nilikuwa very weak mwili, na that was 2008, sitaisahau. Na nikaitwa conference. Ilikuwa annual conference. Na hii kitu ilinifunza sana. Ilikuwa mwezi wa 4, kulikuwa kunanyesha Easter. Na hiyo ilikuwa ya 8 kwenda kila mwaka. I was a main speaker. So that time nikawa mgonjwa sana. Sana. Alafu nilikuwa nimetishwa na daktari, akaniambia hizi dawa huwezi kunywa kama hujakula.
Na kwa sababu ya mateso yenyewe nikaingia hiyo box. Ilikuwa asubuhi saa 7 na jioni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo conference, me I was a secondary preacher ambaye alikuwa anamaliza saa 6:30. Lakini wakachelewa. Kawaida tu ya programs zinachanganya kila mahali. Wakachelewa. Sasa mimi nilipewa ile masaa nafaa kumaliza 12:30. Unajua unaweza kuwa kanisani umekaa chini lakini unaumia sana. Lakini watu wanaona uko sawa. Kwanza ukiwa na masuti, ukiwa na jina. Hata saa hii kuna mtu hapa anaumia. Lakini unakaa sawa tu. Unakaa kupeana msaada. Lakini wewe ndio unajua kile unapitia. Either mfuko ama afya ama hata tumbo haijakula na si fasting. Dunia iko namna hiyo. Praise the Lord. So hiyo siku nikajihubiria. Kwanza nilikuwa nasikia mpaka nakwazwa. Kwanza huyo mhubiri wa alikaa jameni. Kai. Na ndiposa unaonanga sometime niko very serious na masaa. Alipewa saa 4:30. Alihubiri 2 hours. Hata mimi hangenibariki. Aki Mungu anisamehe maana alinikwaza tu. Na huwa tunakwaza watu hivyo saa zingine. Dan, si mtu abiange. Tris Kitema aliniambia Sunday of second service, na leo usichelewe. Na unaona sikuchelewa. Yes. Lakini alikuwa analilia kwaya. Na unajua, najua aligala courage sana kuniambia hivyo. Ili msumbua ndio akuje kwangu. Bishop, na leo usipitishe masaa. So hiyo time nikapewa almost 12:30. Kitu ikaniambia I will preach only 20 minutes. Na nikasema moyoni, maana those days lazima ningeombea watu those days. Na mimi naona kama nitarudi hiyo. Naona kama ni mzuri nirudi hiyo. Sijui kama itawezekana hii masaa inatukimbizanga hivyo. Those days lazima, Irene knows, lazima kingeumana. Sema pepo toka. Okay, sijui kama hiyo ilikuwa lazima. Lakini this time nikasema moyoni, siombei mtu ng'o. Siombei mtu ng'o. Nitamaliza alafu ndio nikimbie nikule kidogo nikunywe dawa. Because saa hiyo naumia. Saa hiyo nangojea hivyo hata mwili una sweat na si kusweat kwa kawaida. I'm not myself, I'm sick. But let me tell you, hapo nilijua when you are weak physically, you can be very strong inside for God's glory. Say amen. And also you can be very strong physically and very weak spiritually. You can be very rich physically but very poor in the spirit. Let me tell you what happened. Hata saa hii nakumbuka kama ni jana, hata saa hii. Katikati ya mahubiri nikasikia sauti ikiniambia ombea yule mama apone. Nikaiflash. Najua tayari nimejiprogram. Nikakuja pande hii. Kurudi pande, wahubiri wanahubiringi. Ati unaona hata hii inaenda pande hii inakuja pande. Hivyo tu. Niliporudi hivi tena nikaonyesha ombea huyo mama apone na Kiswahili. Word of knowledge. Nikasikia ni kama nimeinuliwa hivi. Wa! Akasema na wewe mama kwa jina la Yesu. Siku najua na mikokojo ile. Kumbe mguu wake ulikuwa hauwezi nyooka. Amekuja na miti. Niliposema hivyo alirushwa juu. Pwa! Na akarudi chini. Pwa! Na akapiga nduru. Ujumbe ukaisha. Wacha watu sasa kiumani. Wacha sasa Mungu atembee. Nilijipata niko 130, 135. So hapo ndio nirudi normal sasa. Unajua normal? Sasa nikarudi normal. Nikasema haya, na nilikuwa nikule na nikunywe ndawa. Hiyo sitawahi sahau. Praise the Lord. Lakini ikanifunza. Na sitasahau funzo hii 208 April, that sometimes mwili na moyo wa mtu vyaweza kushindwa, Bali Mungu ni nguvu ya moyo wangu na weka kizungu New King James. Mungu, God is my strength and my portion forever. Inua mkono sema haleluya. Tukimwambia muje tutafute Mungu, aidha kwa ushirika kama huu, ama kwa maombi ya mkesha, ama maombi ya aina yoyote, ama tusome Biblia, ama tuishi maisha ya hofu ya Mungu, tunaelewa tunahitaji Mungu kuliko vitu. That is why sisi wengine wetu wachache tumefika level hatutafuti Mungu maana hatuna chakula, hatutafuti Mungu maana hatuna nguo, tunatafuta Mungu maana hatuwezi ishi bila nguvu zake. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Usipoishi na Mungu kila wakati, utaishi maisha ya uoga, maisha ya kuhangaishwa, maisha ya kuambia umerogwa. Unajua hakuna kitu mbaya, wacha nimwambie ukweli, kama umeokoka lakini unatafuta unabii uambiwe nani amekuroga. Sisemi hakuna uchawi huko na watu urogwa, hata labda umerogwa, lakini seme tena, hakuna kitu cha kukufanya mtumwa, Pastor Dominic, kama umeokoka lakini umehangaishwa na mapepo na nguvu za giza mpaka unasukumwa mahali unaenda kutafuta huduma, uambiwe nani anakuroganga, nani anakuoneanga. Unajua hiyo ni kujizusha sana. Ni kama mwana wa tajiri kwenda kuona TV kwa jirani ama kuomba chakula kwa jirani, na yeye ni tajiri wa kijiji ama wa mji. Hakuna kitu mbaya kama hiyo, ya kwamba sasa mtawala amekuwa mtawaliwa, kiongozi amekuwa kuongozwa, aliyepewa nguvu na mamlaka ya kukalia manyoka na mascorpions sasa ndizo zinamkalia. Aliyepewa nguvu ya kuendesha maisha yake na nguvu za Mungu ndiye sasa anaendeshwa. Shetani hawezi kuendesha mahali pazuri. Inua mkono, sema nahitaji nguvu za Mungu. I need God's presence and glory in my life in the name of Jesus. Sema hallelujah. Siku ya uovu. Kuna siku you don't need to fast. Unategemea zile nguvu na unajua hii siku ya uovu zinakujanga zikiwa ziko camp. Unajua hata pepo zinatafutananga reinforcement, zinatafuta reinforcement. Acha nimsomee mahali pengine, First Kings 19 verse 3. Oh, tulipewa hii, my flesh and my heart fail, but God is the strength of my heart and my portion forever. We fail in this life. Na ni vizuri pia mnapenda kusikia sisi tukisema how we fail. Msipende pia kusikia tunaishi ni kama hatuko dunia hii. Mimi by the way, wacha nimwimbie. Imefika mahali sasa mimi nabarikiwa na wahubiri ambao wanaongea from their weaknesses. Si kuniambia tu ni kama we haukunanga shida, haunanga vita, haunanga hata hukulangi, yani we upiganangi, ni kama wewe sasa ulitoka dunia yako kuweza gani kama hiyo. Nataka kusikia mhubiri ambaye hata yeye alipita lakini kwa nguvu za Mungu akashinda. Huyo ananitia moyo kwamba hata mimi nitashinda. Lakini nikisimama hapa kila saa nikasema sijaigonjeka, sijaikosa, sijailala njaa, sijaisumbuliwa na sexual sin, sijawahi. Sasa huyu wewe hata hufai kunihubiri. Hata Yesu alikuwa mwanadamu kama sisi na akajaribiwa kwa njia zote, lakini akashinda. Inua mkono, sema tutashinda. Tutashinda. Haleluya. We First King 19 verse 3. Acha nimalizie na hiyo. Uone mzee mmoja alikuwa amepakwa sana, lakini siku ya uovu ikafika. Kile kilimsaidia, najua sasa iko huku, ni kwamba alikuwa na Mungu siku zote. Biblia inasema nini? And when he saw that he arose and ran for his life, that is Elijah, and went to Beersheba which belongs to Judah, and left his servant there. Akafanya nini? Weka New Living Translation, eh? Aha. Tuendelee. And when he saw that, he arose and ran. Elijah was afraid. And verse 2, yes. Elijah was afraid and fled for his life. Aliogopa. Hakuna mtu hana portion ya kauoga. Even the most mighty person. Wambita Amos. Usidanganywe na usienjoiwe. There are no superstars in this life. We are only strong in the Lord and in his mighty power. Outside the Lord, we are all weak. Sema amen. Na hakuna mwanaume, hata wale wanakaa very strong, hajailetwa chini na changamoto fulani. Unahisi hata kanisa hutaki kwenda. Mimi nishafika hiyo mara ngapi hapa nikiwa mchungaji wenu? Na nikimwambia hivyo mnafikiri I'm confessing defeat. I'm just helping you to know you will also overcome. Say amen. Hakuna mtu hajaitishwa na hali. Hakuna mtu hajaiona giza. Na ndiposa saa zingine naelewa wale wanakimbilianga manabii kwa sababu ya kuelewa kwao kudogo. Mtu anaweza tishwa atoroke, uuziwe uoga na hali. Elijah baada ya kushusha moto na kuua manabii, ameuziwa uoga na ameununua. Biblia inasema nini? Akaogopa na akakimbilia maisha yake ayaokoe. He went to Beersheba, a town in Judah, and he left his servant there. Kwanza akamwacha hapo. The next verse inasema, then he went on alone into the wilderness, traveling all day. Anatembea siku nzima akiangalia kama anafuatwa. Tena hiyo unajua kutembea uoga, hutembeangi na amani, unatembeanga hivi kama swara. Anatembea siku nzima. Alafu alipochoka akakaa chini in a solitary broom tree. Na ombi aliyoomba ni moja, that he might die. Unajua hii inakuonyesha nini? We all need God and his presence. Say amen. Hakuna mtu hajaitishwa. Nimemwambia last week, kuna kasauti nikipanda hapa nikienda ofisi kalininenea, na sijui kalitoka kwangu ama kwa shetani, kaniambia haya na Makara, ujue watu wanazeekanga, sasa wewe uchunge ukizeeka. Na unajua mimi nachukia kuwa mzigo sana wa watu. So kitu nikasema usikumbuke sana ukizeeka usiwe mzigo kwa watoto wako akina Meliki. Sasa akasema hii na vile nachukia hiyo. Akasema Makara ujipange. Lakini kitu kingine niambia sasa na nini hiyo inanihubiria? Nikaikemea. Hakuna mtu hasikiange tu sauti twa uoga. Hakuna, usidanganywe. Si wewe peke yako. You are not alone. Sometimes nasimama hapa, sijui nitasema nini, maana hata mimi niko chini. Kuna mambo inanisukuma, lakini nasikia nguvu zingine zinanipa maneno, naanza kumbariki, naanza kuponya mioyo yenu. Najua huyo sio mimi, ni Mungu ananitumia kama chombo. Piga Yesu makofi. Na ndiposa kuna mambo utajua, hutashtuka ukisikia mambo fulani matumishi wa Mungu amefanya ama wamepitia, because ni wanadamu. Na ndiposa kama kuna watu wanahitaji kuombewa ni wao, kwa sababu wamebeba maisha ya wengi. Don't blame them, don't condemn them. They are humans. They can mess. They messed in the Bible. Hakuna mtu wa Mungu hakumess in the Bible. Na hakuna mtu wa Mungu hakuuziwa kauoga akanunua. Hakuna, including Abraham. Kwanza Abraham alidanganya Sara si mke wake. Unajua hakuna kitu ngumu kama kukana mke wako na ukijua unampeana kwa wanaume. Hakuna. Isaac tena akaogopa. Kwanza hiyo. Elijah akaogopa. Then he went, just that I may die, I have had enough. Sasa hii si maombi. Kwangu hii ni lamenting. Lamenting si complaining. Lamenting ni pouring your emotion, the real you.
before God. There is difference between complaining, which is somehow evil, and lamenting. That is why there is book called Lamentation, kuomboleza. Sasa hapa mtu wa Mungu hateti, anaomboleza, anapour his emotion, anakuwa the real human. Na hiyo Mungu hajakataa. Sema amen. Na hasemi Mungu hatendi. Anasema, I had had enough, he said, take my life for I am no better. At least anajua maisha ni ya Mungu. So hajiui. So anasema, take my life for I'm not better than my ancestors who have already died. Alafu naye Mungu akajibu nini? Unajua Mungu, tunategemeanga Mungu ajibu kama sisi. Hebu angalia, anasema, then he lay down and slept under the broom tree. But as he was sleeping, unajua ndiposa nilimwambia mnaweza lala lakini roho iko hai. Na Mungu unena sana wakati umelala. Na usipuuze ukiwa muombezi na ukiwa na uwepo wa Mungu kile unaona ukiwa umelala. Usipuuze. Sema amen. Usipuuze. Usipuuze. It happens. So wakati alikuwa amelala naye Mungu akakuja through an angel. But he was sleeping and the angel touched him and told him, get up and eat. Wacha upuzi, wacha kutafuta huruma. Mimi Mungu sihurumiangi watu wala sihitaji, sihurumiangu. Get up and eat. And I say to all of us, let us get up and eat, kwa sababu kazi ni nyingi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. And that is why we are eating. That is why we seek God. We eat God continually. Daily we eat His glory. We dine His glory. We wash His glory. We live under His glory. Why? Wacha uone sababu. The next verse, verse 6, inasema he looked around. Si wale ambao wametembelewa na Mungu mnaelewa inamaanisha nini? Kwanza Mungu, mimi nimetokewa na Mungu mara kama tatu, kutokewa vizuri. Na kila saa anapomaliza kuongea wanaangalia ni nani. Hai? Kabla sasa kitu iniambia, hata si mtu ni Mungu. Within 30 seconds huwa nimechanganyikiwa. Because ni kama real, sio real. Ni kweli umesikia sauti na ni sauti ya ukweli, lakini sasa kabla uelewe ni Mungu umechanganyikiwa kidogo. So he looked around and there beside his head was some bread baked on hot stones and a jar of water. Then he ate and drank and lay down again. Akakula. So you know how God good he is. He's our strength. Say amen. Inua mkono sema, God is my strength and my portion forever. Wakati Elijah amefika mwisho, ametembea siku nzima, amechoka na ana njaa, God becomes his strength. Hallelujah. That is how we survive in this life. We don't survive and make it because we are strong. We make it because God strengthens us in our times of weakness, in our days of evil. That is why my God is my portion forever. Ukiona tunakatalia kwa Mungu na uwepo wake, tunajua siku za hatari, siku za uovu, atatupigania, atatutetea, atasimama katika unyonge wetu na udhaifu wetu. Sema amen. Sema haleluya. Alafu angalia nikimalizia the next verse. Baada ya kukula, then the angel of the Lord came again and touched him and said, get up and eat some more, or the journey ahead will be too much for you. Hebu nipe na hivi. Na hivi nafikiri nitaeleza vizuri. Kula na ushibe, maana wewe unataka kukufa, lakini safari ni ndefu. The angel of the Lord came back second time and touched him and said, get up and eat, for the journey is too much for you. Kwa nini ukule? Maana safari ni, why do you need more strength of God? Because there is much battles, many battles ahead of you. Let me tell you, church. Unaona kama utakufa leo? Unaona kama utakufa kesho?
By the way, wale wanatamani kufa wakufangi. Na wale unataka wakufe wakufangi pia. Sijui kama usha realize wale watu wabaya wabaya na maadui unaomba wakufe wanaishingi mpaka unachoka kuwaombea wakufe. Na ndiposa kuliko kuombea maadui wakufe, omba nguvu za Mungu ndani ya maisha yako, ulemee nguvu zao. Sema amen. Ili usichanganyikiwe, usiaibike, maana unaomba mchawi akufe hakufi. Unaomba adui akufe hakufi. Tena ni kunaona tu ananona. Sasa kuliko uombee akufe, siombe Mungu awe mwingi kwa maisha yako. Sema haleluya. So Elijah anaambiwa, wewe unaomba ukufe. Hapana, unahitaji nguvu. And I am the provider of this strength, me God. Na nimeprovide chakula ukule, maana safari ni ndefu. Sasa mimi namalizia kusema hivi. Tumeletwa chini na yale imetuleta chini. Lakini imagine tuko hapa duniani 30 years. Umesumbuliwa tu na 5 years. Ndugu. 5 years inakusumbua. Unaona kama dunia imekugeuka. Imagine utakaa hapa more than 30 years. Sasa si afadhali uwe na nguvu za Mungu. Kama 10 years imekuwa ngumu, 5 years tangu corona ingie, na the next 30 years na ndio kutachacha sana. Si heri uwe na Mungu na nguvu zake. So Elijah akaambiwa, get up and eat, for the journey is too much for you. And I say to all of us, let's desire to eat God always. Stand on your feet in Jesus' name. Why? The journey ahead of us is too much. Unajua mimi nishaihubiriwa na kufa. Na hiyo ilikuwa shetani. Let me tell you, ni vizuri tuna practice ukweli. Tunahubiri ukweli. Mimi nishahubiriwa na kufa. Na hiyo injili, na unajua mimi nakaa pale juu mahali nakaa kwa nyumba. Hata nateremka saa 9 usiku. Naenda sitting. Na kwanza nateremka pole pole, mke wangu asisikie. Asiamke, naenda hivi. Kitu kaniambia sasa wewe unaweza andika will. Ataanza kujiuliza sasa kanisa nitaachia nani nikikufa? Lakini hizi masauti iko. Aya, wewe hujui. I know what I'm saying. Oh. Na si mara moja, mara mbili, mara tatu. Mke wangu ataolewa tena. Aki, sawa, aya, hizi vitu. Anaweza olewa na nani? Watoto wangu watamuita baba. You see, tusauti twingine. Kwanza, alafu sauti moja ilikuja hiyo ya tushetani, na ni Saturday saa 9 asubuhi. Sasa si ni Sunday. Na nakuja kuhubiri. Na nilihubiri. Na nyinyi hamungejua. Hata wengi, hata my wife anasikia saa hii. Oh, at least yeye anakaidia kadogo. But let me tell you. Kile kitu kilikuwa inanisaidia ni kurudi normal. Nasema si ni shetani, si ni shetani. Si kuna Mungu anaishi. Sasa naanza kuomba hapo. Nikitembea raba ba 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 ba. Sitting room peke yangu saa 9 rakaraba ba ba ba. Alafu naweka TV kidogo ka sauti ili nisisikike, masikie TV. Rakaraba ba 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 rikaraba ba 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 rekerebebebebe rikaraba ba. Nanyamazisha masauti ya shetani. Nitaishi, sitakufa. Lazima niishi nipepeze shetani. Wewe shetani, lazima nimalizane na wewe. Lazima niharibu ufalme wako. Aki after 1 hour nasikia kama ni kengine, ni kama tumaji tunateremuka. Alafu sasa hiyo ni saa 10. Narudi najiwekelea pole pole. Alafu hata sitaki mtu asikie. After 1 hour tena naamuka, nitayarisha kuja kanisani. Nakuja kanisani nasikia kama ni kengine. By the way, nikija kanisani nasikia bado siko na amani. Lakini wakati worship imeanza, anasikia, I'm not myself. Mungu amenipa nguvu. May God strengthen you. Say hallelujah. May God strengthen You in the name above every other name. We are strong because of him. Mahali tumefika mwisho, tunaona kifo, Mungu anatupa chakula mpya. Hata saa hii kuna watu nyumbani wataenda na nguvu, waliingia na unyonge. Mmesikia neno na Mungu amenena nyinyi, mnaenda mkiwa ngangari katika rohoni. May God energize you. May God strengthen you in the name of Jesus Christ. May he keep me alive for you. Muniombeni ishi muda mrefu kwa ajili yenu na kanisa la Kristo. Sema yes. Hebu by the way, hebu nyosha mkono wako pande hii kwangu, sema Pastor, wewe huwezi kufa haraka. Utaishi miaka mingi. Utangaze wema na ukuu wa Mungu. In the name of the Lord. Hallelujah. Thank you, Holy Father. Hebu omba dakika 5 tu hata kama tumechelewa. Just 5 minutes. Hebu tembea na usitoke nje, usiende nje. No one will go out. Omba tu something. Tell God something.